E bwana mwanamichezo, ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea. Kama ndo kwanza unajiunga nasi, basi ni kusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokuwekea. Kuelekea katika dirisha kubwa la usajili ambalo litafunguliwa hivi karibuni, tayari vilabu vipo sokoni kuhakikisha vinanasa saini za wachezaji ambao wataenda kuwapa furaha mashabiki wao. Simba wapo sokoni kuhakikisha wananasa saini za wachezaji ili kuweza kuendeleza ubabe ambao ulipotea kwa miaka ya hivi karibuni. Simba imekuwa ikipitia wakati mgumu, lakini pia kwa upande wa Young Africans ambao wanataka warejeshe makali yale yale ambayo wamekuwa nayo kwa miaka mitatu mfululizo. Hivyo wapo sokoni kuhakikisha wananasa saini za wachezaji ambao wataenda kutumikia jezi ya njano na kijani. Lakini pia kwa upande wa Dar es Salaam Young Africa kuna wachezaji ambao wanaachwa dirisha hili kubwa ambao wataondoka baada ya kutamatika msimu huu 2023 2024, hivyo hawatakuwa sehemu ya kikosi ambacho kitaanza msimu mpya 2024 2025. Kuna wachezaji ambao mazungumzo yao hajafikia mwafaka, lakini pia kuna wachezaji ambao tayari washapewa mkono wa kwaheri, hivyo wanaenda kutafuta malisho sehemu nyingine na hawatakuwa katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africa ambacho kitaenda kutumikia msimu ujao 2024 2025. Mchezaji wa kwanza ni Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye tayari mkataba wake unamalizika msimu huu, hivyo ataondoka klabuni hapo akaende kutafuta malisho sehemu nyingine. Bakari Nondo Mwamnyeto amekitumikia kikosi cha Dar es Salaam Young Africa kwa mafanikio makubwa. Ni beki ambaye ameonyesha uwezo wake chini ya kocha Miguel Gamondi, hivyo anaondoka msimu huu na hatakuwa sehemu ya kikosi ambacho kitaenda kuanza msimu ujao 2024 2025. Lakini pia kwa taarifa zilizopo ni klabu ya Simba ambayo inahitaji saini ya mchezaji huyu kutoka Dar es Salaam Young Africa, hivyo Bakari Nondo Mwamnyeto hatakuwa sehemu ya wachezaji ambao wataenda kutumikia kikosi cha Dar es Salaam Young Africa msimu ujao 2024 2025. Mchezaji wa pili ni Metacha Mnata, huyu golikipa wa Dar es Salaam Young Africa ambaye naye kapewa mkono wa kwaheri na viongozi wa Dar es Salaam Young Africa ambao tayari washamalizana naye. Metacha kuonyesha kiwango ambacho kinaendana na timu ya Young Africans, timu ambayo ni tishio kweli kweli, hivyo kawa na kiwango cha chini kabisa na kocha Miguel Gamondi hakuamwamini golikipa huyu, hivyo hatakuwa sehemu ya kikosi ambacho kitaenda kupambana msimu ujao 2024 2025. Metacha amepewa mkono wa kwaheri na ataondoka Dar es Salaam Young Africa ifikapo mwishoni mwa msimu huu na akatafute malisho sehemu nyingine, hivyo hatakuwa miongoni mwa wachezaji ambao watatumikia kikosi cha Dar es Salaam Young Africans msimu ujao. Mchezaji wa tatu ni Stephane Aziz Ki. Azizi amekuwa tishio kwelikweli ndani ya misimu hii miwili. Azizi amekuwa ni mchezaji hatari kwelikweli hadi kumendewa na vilabu vikubwa barani Afrika. Tetesi zilizopo, Aziz Ki ametumiwa ofa na Mamelodi Sundowns ya kule South Africa, hivyo Aziz Ki yupo kwenye mipango ya kuona namna anaweza akaongeza mkataba au kuachana na klabu ya Dar es Salaam Young Africa ifikapo mwishoni mwa msimu huu. Aziz Ki mkataba wake unatamatika mwishoni mwa msimu huu, hivyo tayari vilabu vingi barani Afrika. Ikumbukwe Aziz Ki ameonyesha uwezo wake katika ligi ya mabingwa barani Afrika, hasa mchezo kati ya Mamelodi Sundowns dhidi ya Young Africans. Mikondo yote miwili Aziz Ki amekuwa tishio kweli kweli, amekuwa ni mchezaji ambaye anawindwa sana na ndiye top scorer wa ligi kuu Tanzania bara NBC. Hivyo Aziz Ki anawindwa sana na matajiri wengi barani Afrika, hivyo huenda asiwe miongoni mwa kikosi kitakacho kuwa na msimu ujao kwa maana 2024 2025. Mchezaji wa nne ni Lomalisa Mutambala ambaye naye anapewa mkono wa kwaheri na vigogo wa Dar es Salaam Young Africa. Lomalisa amekuwa msaada mkubwa ndani ya Young Africans, amekuwa ni beki wa kushoto ambaye anajituma kweli, beki ambaye ana overlap, anapanda na kutuma na kuanzisha mashambulizi, lakini pia kupiga krosi ambazo zinazalisha mabao. Lomalisa amekuwa msaada mkubwa ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, hivyo tayari amepewa mkono wa kwaheri na hatakuwa miongoni mwa wachezaji ambao wataenda ukitumikia kikosi cha Dar es Salaam Young Africa msimu ujao 2024 2025. Mchezaji wa tano ni Skudu Mahlatse Makudubela. Skudu ambaye alitoka Marumo Gallants kule nchini Afrika Kusini na kusajiliwa na Dar es Salaam Young Africa kwa mbwembwe nyingi. Skudu akuonyesha kitu ambacho kinahitajika na mabosi wa klabu hiyo chini ya kocha Miguel Gamondi. Hivyo Skudu akupata nafasi nyingi za kucheza, amekuwa akitokea sabu, hasa anaingizwa katika mchezo.
Yanga akiwa tayari ana matokeo, hivyo Skudu ana mchango mkubwa ndani ya klabu ya Dar es Salaam Young Africa na tayari amepewa mkono wa kwaheri na hatakuwa miongoni mwa wachezaji ambao wataenda kutumikia kikosi hicho mwanzoni msimu ujao kwa maana 2024 2025. Mchezaji wa sita ni Kennedy Musonda huyu ambaye naye tayari ofa zipo mezani, bado anajadili wapi anataka aelekee, hivyo anaweza akachana na Dar es Salaam Young Africa ifikapo mwishoni mwa msimu huu, lakini kwa taarifa ambazo zilikuwepo ni kwamba Musonda huenda akabadilishwa na mchezaji wa TP Mazembe Kinzumbi, kwamba kutakuwa na mabadilishano, watamtoa Musonda wamvute Kinzumbi aje kutua Dar es Salaam Young Africa. Hivyo tayari mazungumzo yanaendelea, TP Mazembe kule wanahitaji huduma ya Musonda, hivyo kunaweza kukawa na swapping kwa maana ya Musonda kuondoka kwenda TP Mazembe na Kinzumbi kutua Dar es Salaam Young Africa. Ni swala la muda tu, lakini Musonda huenda asiwe miongoni mwa wachezaji ambao watakitumikia kikosi cha Dar es Salaam Young Africa msimu ujao 2024 2025. Mchezaji wa saba ni Dennis Nkane huyu ambaye naye amekuwa na mchango mzuri tangu kusajiliwa kwa Dar es Salaam Young Africa. Mchezaji mzawa huyu Nkane hatakuwa miongoni mwa wachezaji ambao wataenda kutumikia kikosi cha Dar es Salaam Young Africa msimu ujao 2024 2025. Nkane amekuwa na mwendelezo mzuri, amekuwa hapati nafasi nyingi za kucheza licha ya kiwango alichonacho, lakini nafasi za kucheza zimekuwa finyu kwake, hivyo ataondoka mwishoni mwa msimu huu na hatakuwa sehemu ya kikosi ambacho kitapambana katika msimu ujao 2024 2025. Mchezaji wa nane ni Faridi Musa Maliki. Faridi amekuwa mchezaji mzuri kweli kweli tangu kusajiliwa kwake pale Dar es Salaam Young Africa. Faridi Musa amekuwa ni kiungo, amekuwa akicheza kama kiungo, amekuwa akicheza kama winga, amekuwa akicheza kama beki wa kushoto, hivyo amekuwa na mchango mzuri pindi kocha Miguel Gamondi anapofanya mabadiliko, basi huwa anamtumia Faridi Musa kulingana na mchezo ulivyo. Hivyo Faridi Musa huenda siwe miongoni mwa wachezaji ambao watasalia ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa msimu ujao, hivyo hatakuwa sehemu ya kikosi ambacho kitauanza msimu wa 2024 2025. Faridi Musa atapewa mkono wa kwaheri na kuondoka na kwenda kutafuta changamoto sehemu nyingine. Huyu Faridi Musa amekuwa na mchango mkubwa tangu kutua kwa Dar es Salaam Young Africa, amekuwa akisaidia timu kwenye nyakati tofauti. Mchezaji wa tisa ni Kibwana Shomari ambaye naye ataondoka mwishoni mwa msimu huu. Kibwana ikumbukwe katika nafasi yake beki wa kulia kumekuwa na ekaeka nyingi chini na mwenzake Yao Atola Kwasi ambao wanapambania namba, hivyo kiwango cha Yao kiko juu zaidi ya kiwango cha Kibwana, hivyo Yao ameziba ile kipaji alichonacho Kibwana Shomari. Hivyo Kibwana Shomari huenda sio sehemu ya kikosi ambacho kitaenda kupambana msimu ujao kwa maana ya msimu wa 2024 2025. Lakini tetesi zilizopo ni kwamba Simba Sports Club wanahitaji huduma ya Kibwana Shomari na tayari mazungumzo yashaanza, hivyo Simba wanaweza kunasa saini ya Kibwana Shomari ifikapo mwishoni mwa msimu huu na kuweza kutumikia kikosi hicho cha Msimbazi ambacho kinapitia magumu, ambacho kimekuwa akipati matokeo katika michezo ambayo wamekuwa wakicheza, lakini pia ni kikosi ambacho kimekuwa na tabu kwelikweli, makombe yamekuwa yakiwapita, hivyo kinahitaji kusukwa upya. Hivyo Kibwana anaweza kuwa msaada pale nyuma kuhakikisha anacheza beki nambari 2 wa klabu ya Simba Sports Club. Hivyo Kibwana hatakuwa sehemu ya kikosi ambacho kitaenda kupambana 2024 2025. Lakini pia mchezaji wa 10 ambaye anawindwa sana barani Afrika na huenda asiwe miongoni mwa wachezaji watakaosalia Dar es Salaam Young Africa ni Clement Mzize. Mzize alitua Dar es Salaam Young Africa akitokea timu ya vijana na kuja senior team, hivyo kaonyesha kiwango kikubwa chini ya kocha Miguel Gamondi. Lakini pia kocha ambaye alimwamini na kumuingiza sokoni ni Nabi Nessedin ambaye alimuingiza sokoni Clement Mzize na kuanza kumchezesha. Hivyo Mzize amekuwa na kiwango bora pale mbele, amekuwa ni mchezaji akitokea winga, lakini pia akicheza nambari 9 anakuwa mzuri kweli kweli. Hivyo Mzize amekuwa na kiwango safi chini ya kocha mwa Argentina Miguel Angel Gamondi, hivyo huenda sio sehemu ya kikosi ambacho kitaenda kupambana msimu ujao 2024 2025. Na tayari kuna ofa mbalimbali, kuna ofa hadi za nje ya Afrika kwa maana ya timu ya Watford kule England inahitaji saini ya mchezaji huyu. Hivyo ni swala la muda Mzize kutokuwa katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africa msimu ujao. Hawa ni nyota 10 ambao watapewa mkono wa kwaheri na wengine mazungumzo bado hayajazaa tija, mazungumzo bado yanaendelea, kwa maana je, watasalia au wataondoka? Lakini kuna baadhi tayari washapewa mkono wa kwaheri, hawatakuwa sehemu ya kikosi ambacho kitacheza msimu ujao 2024 2025. Mwamnyeto, Metacha, Stefano Azikilo, Malisa Skudu, Musonda, Enkane, Faridi Kibwana na Mzize. Hawa wachezaji wote hawatokuwa sehemu ya kikosi ambacho kitapambana msimu ujao, na wengine tayari mazungumzo yanaendelea. Je, watasalia au wataondoka? Tupia maoni yako kwenye upande wa comments, nani hasa anakuuma kuondoka ndani ya Dar es Salaam Young Africa ifikapo mwishoni mwa msimu huu? Kwa maana kuna nyota wengi wataondoka, lakini pia kuna nyota wengi watasajiliwa. Hivyo hao wanaondoka wanaacha mapengo. Je, watakaosajiliwa wataziba yale mapengo? Tuandikie maoni yako kwenye upande wa comments, lakini pia kama bado hujasubscribe channel yetu, basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokusogezea.